Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, haleluya. Una amani tunapokwenda kuyasikia maneno ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kawaida yetu, tunaanza kwa kumpongeza jirani yako kwamba hongera kwa kufika kwenye ibada ya leo. Hongera sana, mpongeze kabisa kabisa. Sio kitu rahisi. Ukimwona mtu yuko hapo usifikiri kitu rahisi. Ujue amepambana kweli kweli, kuna vitu vingi vilikuwa vinamrudisha asifike kwenye ibada, lakini amefaulu, ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Makofi mengi kwa Jehova, kwa Mungu wetu. Bado tunaendelea na kichwa chetu cha somo kinachosema madhara ya nini? Madhara ya dhambi. Wangapi walikuwepo asubuhi? Amen. Wangapi asubuhi hatukupata nafasi? Mungu ametupa nafasi sasa. Oh, tuna Wakristo wapya kabisa kabisa. Waliokuwepo asubuhi na wengine mlitufuatilia kwenye redio na wengine YouTube kama dada yetu alivyokuwa akishuhudia. Mjue kabisa kwa nini tumempa nafasi. Muone kabisa jinsi ambavyo kazi yenu, sadaka zenu mnaotoa kuwezesha mitandao hii iwafikie wengi. Huu ndio mrejesho kwamba injili hii inafika mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo nilipigiwa simu na mtu kutoka Marekani, anasema tunakaa sasa, wao wana connect, wanaweka kwenye TV kubwa, kwa wao wanakaa hapo, wanaanza kusikiliza ibada. Anasema tunajiona kama tuko Tanzania, wanaipata ile fresh kabisa injili kutoka kwao. Haleluya. Kwa hiyo sikia mzigo wa kusapoti chombo hiki, sikia mzigo wa kuwa pamoja na watumishi wa Mungu waliweka maono haya ya kufikia ujumbe huu uwafikie watu wengi walio mbali. Amen. Usifikirie kama sadaka yako inapotea, hapana. Inawahubiria wengi wengi, maelfu na mamilioni ya watu wanasikia injili hii tunayoihubiri. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Wapigie makofi watoaji ambao wanatoa kwa ajili ya kuwezesha chombo hiki. Lakini pia tumshukuru Mungu sana kwa ajili ya redio yetu ambayo imekuwa ikirusha matangazo haya. Ni ya kwetu, tuitumie, tuwasapoti, tuwatie moyo, kwa sababu hiki ni chombo ambacho watu wa Mungu walipewa maono ili tuweze kufanya injili iwe rahisi, iwafikie wale ambao hawawezi kuja kanisani, wanabaki majumbani, wakisikia ujumbe wa neno la Mungu unaponya maisha yao. Kwa hiyo hebu tupige makofi kabisa kwa chombo chetu hiki ambacho Mungu amewabariki na wamekuwa baraka kwetu, na ni chombo ambacho tunakiombea kiendelee kupendwa na wengi, maana kimekuwa baraka kwa wengi. Ujumbe wetu ambao tunaendelea nao, kama nilivyosema, tuna kichwa kinachosema madhara ya dhambi, na nimeona mikono ya watu wengi kuonyesha kwamba asubuhi na inawezekana na jana hawakuwepo. Tuna kichwa kinachosema madhara ya dhambi. Kwa nini madhara ya dhambi? Tumeandaa masomo haya ili tujaribu kupanua mawazo yako na upeo wako wa kufikiri, kwa sababu tunaelewa adui mkubwa wa Mungu ni nini? Ni dhambi. Dhambi ni mbaya, na ndio maana kwenye mistari yetu ambayo tumekuwa tukiisoma toka waraka wa kwanza wa Yohana, kwa wale ambao hawakuwepo, tuna mistari ile toka mstari wa kwanza mpaka ule wa 12, lakini tumesimamia ule mstari wa 4 unaosema kila atendaye dhambi afanya nini? Afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa hiyo huu mstari ndio tumesimama nao. Nilieleza tangu mwanzo kwamba lengo la somo hili tunataka kwanza uifahamu dhambi ni nini. Kabla hatujaanza kueleza madhara ya dhambi, tunatamani pia uifahamu dhambi ni nini. Tulisema kwamba unaweza ukawa unawashangaa wenye dhambi wakati na wewe ni miongoni mwa hao. Tofauti yenu ni aina ya dhambi mnazozifanya. Tulisema kila dhambi imegawanyika katika vipande vingapi? Wale waliokuwepo, vitatu. Tukasema kila dhambi inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Tukasema unapoitazama dhambi, itazame dhambi kwenye mazingira ya kwako.
Ukitazama dhambi kwenye mazingira ya wengine, unaweza ukafikiri uko salama, lakini kumbe na wewe ni miongoni mwa wale wale, ila staili ya utendaji wako wa dhambi iko tofauti na wengine, kwa sababu shetani anaandaa mitego ya dhambi kulingana na mazingira ya kwako. Ndio maana ile asubuhi tumetoa mifano michache. Tumesema ndio maana dhambi ya mtu na mtu ziko tofauti, kwa sababu na mazingira yetu yako tofauti, na mazingira tunayofanya kazi tunayoishi yako tofauti. Kwa hiyo dhambi inamfuata mtu kulingana na mazingira ya kwake. Tulitoa mifano michache, tuliishia pale tuliposema ndio maana dhambi ya mtu wa ofisini ni tofauti na mtu anayefanya biashara ya genge. Waliokuwepo tusema mtu wa ofisini dhambi yake inamfuata pale pale kwenye kompyuta yake, inamwambia sasa utafanyaje? Maana tulikuwa tuna define uwizi ni nini, tukasema uwizi unamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Mtu wa ofisini anafuatwa pale pale kwenye kompyuta yake, inamwambia ongeza sifuri, fanya huku na wewe chakachua upate pesa, utaishije? Andika ripoti ya uongo. Mtu anaandika ripoti ya uongo, tulikuwa na safari, kumbe alikuwepo, anasema nilikuwa likizo wapi, anaandika uongo, tulitumia gari mafuta kiasi kadhaa, kumbe hakuna cha mafuta, hakuna cha gari lililowashwa, yeye mwenyewe alikuwa gari, yeye mwenyewe ndo mla mafuta. Lakini akija kanisani tukisema hapa wezi, anasema sema nao baba, waambie hao wezi. Maana kwenye tafasiri yake wezi ni wale vibaka wa Ubungo, vibaka wa uko mitaani, vibaka. Kumbe na yeye ni kibaka wa shirika, kumbe na yeye anachakachua pale kazini. Ndio maana mtu mmoja alisema wabongo wanapoenda kuomba kazi huwa hawaulizi mshahara, wao wanauliza nafasi. Uliwahi kuona mbongo anasema mtalipa shilingi ngapi? Yeye hana shida, hana shida na mshahara. Anasema we ni ajiri, hayo mengine nitajisumbukia. Na unashangaa kabisa, unamwambia bwana tutakulipa 20,000, anasema haina shida, we nipe kazi tu. Alafu anajua yeye sasa, sijui kuna Kiswahili mnasema kujiongeza. Sasa huo inakuwa zaidi ya kujiongeza, ni kujizidisha. Kwa sababu mtu anafanya vitu vya ajabu, chakachua kabisa, alafu ana amani na anajisifia. Unasikia kila mbuzi hula kwa kamba yake. Sasa hiyo kamba mbona ulishakata zamani, unakula hata visivyo vya kwako. Yaani unachakachua alafu na amani. Kwa hiyo dhambi tumesema ya mtu wa ofisini inamfuata pale pale, kuandika write up za uongo, ripoti za uongo, anatapeli, alafu ana amani. Kanisani yupo na anaabudu, anaimba kwaya, wanampa vyeo, wanakubali, wanamlisha meza ya Bwana na kinga mdomo. Yaani ana amani kabisa kwa sababu hajui anachokifanya ni dhambi. Lakini tumesema mtu anayeuza genge, dhambi inamfuata pale pale kwenye genge lake. Wakute wa mama akikaa kwenye genge, Mkristo kabisa, anajua hizi nyanya zimeoza, hazifai kwa matumizi, anaziweka katikati mbovu, anazungushia nzuri pembeni, alafu anakuambia karibu mteja. Ukitaka kuokota anasema subiri, mteja ni mfalme, ngoja nikuokotee. Wana vidole virefu hao. Anaokota zile nyanya, hugundui mbovu ni nini mpaka umefika jikoni ndio unagundua nzuri zilikuwa tatu tu, yale mengine yote yalikuwa madudu. Alafu anafika kanisani anasema Mungu ni pendo. Huo upendo ulikuwaje kwenye kichanja chako? Huo upendo ulikuwaje kwenye genge lako? Huo upendo wa kumhurumia mwenzako unamuibia hivi hivi. Na yeye akija kwenye semina, akija kwenye mikutano, akija kanisani, ukisema matapeli kwa kweli hawafai, anasema ndio baba, sema nao. Wakati na yeye ni tapeli wa nyanya, ni tapeli wa mboga, anaweka mboga zilizokauka katikati, fresh za leo anazungushia pembeni. Unaokota yale mafungu, kufika jikoni unagundua katikati kuna mboga ambazo hata sungura hawezi kula. Na sio kwamba hakujua, alijua, ila akafanya makusudi. Tapeli mkubwa. Dhambi imemfuata hapo hapo kwenye kigenge chake hapo. Kuna biashara zingine zile wanapima vile vibakuli vidogo vidogo. Yaani unamshangaa huyo alienda shule ya wapi? Anakupimia 1, 2. Ukiangalia tu kwingine 8, 9. Sasa unauliza hizi hesabu zimetokaje kutoka 3 kwenda 9?
Wizi. Tunazungumza wizi tangu asubuhi, wizi na aina zake, ili uone, je, umesalimika kwenye kundi la wezi? Kama wezi wana vikao, kweli wewe ustahili kuhudhuria? Maana na wewe ni mtaalamu, una wizi wako, una wizi ambao unawachakachua watu kiaina. Lakini dhambi ya konda ni tofauti na mkusanya sadaka kanisani. Kanisani tuna watu wa ajabu kweli, sema tu labda Dar es Salaam mmepona. Kuna wengine wakikusanya makapu anakimbia nalo kwenda ofisini, utafikira na mzigo wa kwenda kuhesabu. Kumbe anaenda kujisevia 10,000 10,000 zake, asevu mapema aweke. Wenzake wanakuja nasema tuhesabu sasa, tuhesabu sasa. Alafu mnahesabu nasema hizi ndizo wapendwa walizotoa na hizo zingine. Siku hizi tuna wezi ambao wanatuibia sadaka. Ndio maana siku zote nawaambiaga wazee wa kanisa, msiamini mtu mmoja kubeba kapu kwenda nalo ofisini. Muamini mtu kwenye kubeba mbao na kusogeza mawe, lakini sio kapu la sadaka. Huyu mpole sana, anaonekana mstaarabu kwenye hela. Biblia haikuficha, imesema pesa ni shina la nini? La ubaya. Watu wanaiba sadaka kabisa. Ndio maana wengine ukifika wakati wa uchaguzi anaugua. Anaugua kabisa, anaanza na kampeni. Watu wanasema mwaka huu tena narudia, watu wanasema nani kasema? Anafanya kampeni ili arudi, anajua alivyokuwa anajisevia sadaka kanisani. Lakini nataka nikuonye katika jina la Yesu, hizo pesa siku moja zitakutokea puani. Unamuibia mpaka Mungu mwenyewe. Watu wa Mungu wanatoa pesa kwa kujitoa, wanauza mandazi, wanasukuma chapati, wanauza vitu gani, wamtolee Bwana kazi ifanye kazi. Alafu wewe unatoka huko na tumbo lako kuja kubeba sadaka za watu kiaina tu, unaiba tu kiaina. Kuna mzee mmoja walimkamata, kumbe anahesabu, wenzake wakiangalia kidogo kidogo ameweka kwenye socks. Wanahesabu kwenye socks. Kijana mmoja akamuona akasema, aya, kumbe ndio mambo. Sasa unamwambiaje mzee? Akatumia busara akasema, baba, socks zako ulinunua wapi? Hizi za mitumba. Akasema ngoja nione. Huwezi. Ngoja kufunua, kuna rungu liko pale la noti zimekaa kwenye socks. Watu wa ajabu. Na nimesema hapa, nasema na watu mbalimbali, ukiona haya nayo yasema hayakuhusu, kuna walengwa wanasikiliza YouTube, kuna walengwa wanasikiliza kwenye redio, kuna walengwa wanasema kweli mchungaji umetuona ni kweli, mfano mimi ndio mtaalamu. Ndio nasikia mtu anasema, mimi kwani mmeniacha uzee? Kwani aliyekwambia utakuwa mzee mpaka kufa nani? Vipawa tunabadilisha, fanya muda wako kisha kaa pembeni, na wengine nao waonyeshe vipawa vyao. Siku moja nilikuwa nawaambia mahali, ukiona unakaa sana kwenye cheo kwa muda mrefu, uwaze mawili. Moja, unafanya vizuri sana mpaka wanatamani uendelee. Lakini mbili, yawezekana wanakuhisi ni mchawi. Kwa hiyo kila mmoja naona ukimuondoa huyu utarest ni peace. Sasa ngoja nilee watoto, endelea baba, endelea baba. Kwa hiyo ujihoji, wanataka uendelee kuendelea kwa kazi gani unazozifanya? Maombi sio muombaji, neno sio wa neno, mambo ya kiroho hayamo. Wanakung'ang'ania kwa sifa gani? Shituka. Amen. Kwa hiyo siku hizi tunawezi wamo kanisani wanalibia kanisa kistaarabu. Wengine ndio wanakuja wanategea vile vitu vya mnada. Mnaleta madebe ya mchele, mahindi, mnapiga mnada 50,000, 100,000, mnampepea na kumpepea, mnampepea, mnamfahamu. Alafu mnasema chochea chochea karama. Mnaifahamu karama yake? Mwisho anaondoka na debe, wazee wanaenda pale, hela, yani andika, yani Jumapili ijayo. Jumapili ijayo wanamkumbusha bwana deni, Jumapili ijayo. Jumapili ijayo, mwisho mwezi, mwisho kapotezea. Anasubiri tena kwamba wamesahau, kinatolewa kitu 500,000, 100,000.
Watu wanasema jamani, mtoaji huyu ananunuaga vitu kwa bei kubwa. Sio ananunua vitu kwa bei kubwa, anaiba vitu kwa namba ya mdomoni. Ni mwizi, anaondoka na vitu vya munada. Na mimi nasema makatibu wote ambao mnaorodhesha vitu vya kanisa, iwekwe siku maalum ya kutumbua wezi wa kanisa, watu ambao wanachukua vitu vya kanisa kiaina. Kama baba yetu Dr. Magufuli anawatumbua wezi na mafisadi, na sisi kanisani tuna mafisadi wetu ambao ni mafisadi wa staarabu. Ukimwangalia unasema huyu ni bonge la mtu wa kiroho, lakini kumbe tapeli kweli, anaondoka na vitu vya kanisa. Na wengine wanatutapeli kimawazo. Mko kwenye harambee, utasikia 500,000, milioni 1, watu wanapiga na vigelegele, oh, asante, ubarikiwe. Moyoni anasema mtaisoma namba. Kumbe lengo lilikuwa kutafuta kiki kanisani, wajue na yeye yupo. Watu mnaorozesha pale, mnasema ahadi milioni 20, keshi milioni ngapi? Mnashangaa ile ahadi haitimii. Jitu lilijitamkia tu. Hawa wote wanatakiwa makanisa yote matapeli wakusanywe. Nasema hapa kwa niaba ya makanisa yote, wale wanaonisikia, iwe kwenye redio, iwe YouTube, fuatilieni hawa matapeli kanisani. Iwepo siku maalum ya kuwatumbua, waje waitwe mbele, wafikirie kwamba tunaitwa mbele labda tunapewa uzee au kamati fulani. Wakifika mbele tuwakabidhi maiki. Wewe ulisema utatoa 500,000 mpaka leo. Huu ni mwaka sasa. Liambie kanisa kwamba ulikuwa na watapeli. Wewe ulichukua kiroba cha mahindi mpaka leo hujalipa. Hebu liambie kanisa kwamba wewe ni mwizi mstaarabu. Wewe ulifanya. Maana kuna watu ambao, kwa nini ucheze na akili za watu? Kwa nini uahidi wakati wewe ni mbairi? Unatafuta kiki ili iweje? Isaidie nini? Hebu mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika huyo tayari ndiye anayemshughulikia hapa. Maana wenye madeni na sura zinajulikana. Wenye madeni hata ukimwangalia unaziona nondo za kanisa aliahidi, unaiona mifuko ya simenti kwenye sura, unaona kabisa kuna harambee ya kwaya, unaona kabisa wako watu hata ukiitazama sura macho yake yanamdhihirisha wazi kwamba huyu ni mdaiwa sugu. Ndio maana mwe mnafuatilia mahubiri tunayosema kwenye misiba. Sikiliza wachungaji maneno yao. Kifo chake marehemu ni pengo, kifo chake ni pengo. Hivi mnayafahamu mapengo tunayosema? Nyie mnafikiri mchungaji anamaanisha kwamba alikuwa tegemeo, alikuwa mtu wa msaada? Hapana, mapengo mengine ni siri yangu mchungaji na kitabu cha katibu na mwenyekiti wa ujenzi, ni ndio tunaojua pengo aliloliacha marehemu. Kwa sababu marehemu aliahidi kuchangia mifuko, aliahidi kuchangia nondo, aliahidi kuchangia pesa, alichukua vitu vya munada, amekufa hajatoa. Hajatuachia pengo. Hebu muulize jirani yako kaswali ka uchokozi. Kwa mfano, ukirest in peace leo, unatuachaje? Unatuachaje kanisa? Tena wengine sio kwamba ni pengo tu, inakuwa kibogoyo, maana nadaiwa sehemu nyingi. Huku anaahidi, huku anaahidi, huku anaahidi. Unatafuta sifa, unatafuta nini hasa? Na uzuri wake, mimi kila neno linalonitoka lina walengwa, lina waliokusudiwa. Ndio maana nawaambiaga watu usihariri mahubiri yangu kwamba pale nafikiri amesema tu kwa bahati mbaya. Hamna, hakuna neno linalonitoka hapa kwa bahati mbaya. Kila neno nalolifiatua nimelikusudia na lina walengwa.
Nimewaweka kati kati ya vijiti vya manati, na waangushia jiwe moja baada ya jingine, naangusha jiwe moja baada ya jingine, na wao wanasema ni kweli kabisa mchungaji, umetuona. Mfano mimi nadaiwa kwaya, mfano mimi nadaiwa ya ujenzi, mfano mimi nadaiwa nilichukua vitu vya munada, mfano mimi nadaiwa. Mimi siwezi kusema maneno bure hapa. Kila nikisimama nasema Bwana, nigawie dozi ya watu walioko mahali hapa, useme nao, useme na yale ambayo wao walifikiri wamesahau, wao walifikiri Mungu hujawaona, lakini kwa kuwa niko mjumbe wako ambaye umenituma nikaseme na mioyo ya watu, na mimi sitanyamaza, nitasema yote. Siku moja nikasema sijui tubadilishe utaratibu, kwa sababu kanisa ni taasisi. Sijui siku hizi zile karatasi wazee wanazojaza watu wanaoahidi na nini zisiwe za kawaida, kama vile tutengeneze karatasi zenye muhuri wa polisi na mahakama. Zile karatasi ziwe na muhuri wa polisi na mahakama, kwamba unaahidi shilingi ngapi? 100,000. Andika hapo kwenye hilo karatasi. Umeuona muhuri? Umeuona na hapo chini eh? Kwa hiyo cheza na sisi. Ukifika huyu mtu ametutapeli, ameahidi uongo, tuambie tu polisi, tusaidieni, karatasi lenu hili hapa lina watu walengwa, shughulika nao, ili hata ikiwezekana hata kwenye msiba wako zile rambirambi zilipe madeni ya simenti, kwa sababu wewe uliahidi mwenyewe, hakuna aliyekusemea. Amen, haleluya. Nazungumza habari ya wizi na utapeli, kwamba unatapeli kanisa. Unajua mtu anayekutapeli kimawazo pia ni mtu mbaya mno. Wewe unamuelewaje mtu anakuambia nita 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 nita, na wewe unaweka matumaini hapo, alafu kumbe moyoni anasema namzuga tu. Unajisikiaje mtu anasema unataka kusafiri? Usiogope, kesho asubuhi nakupitia saa 12. Alafu moyoni anasema siendi. Unasubiri hiyo saa 12, saa 1, unampigia simu anasema na wewe ungejiongeza, ulishindwa kuchukua boda boda. Sasa tunamwambia sasa kama ulijua huji, si ungeniambia mapema? Anasema ungejiongeza. Unajua mtu anayekutapeli kimawazo ni mbaya. Bora mtu akwambie ukweli, hata kama unauma, lakini unatafuta majawabu. Hasa hao matapeli hawa ambao wanatapeli kanisa, toa ahadi za uongo, unachukua vitu vya munada hulipi, unadanganya danganya kanisa. Wakati mwingine mnawachafua na wachungaji, wanasema oh, nafikiri pesa zilichangwa nyingi kweli. Kwa mfano mzee fulani alisema milioni 50. Mzee fulani mna uhakika walileta? Amen. Unanisikia? Inafika sawa sawa? Inafika sawa sawa injili hii imekukumbusha eh? Umeanza kukumbuka matatizo yako. Umeanza kukumbuka ahadi zako nyingi. Umeanza kukumbuka kiherehere chako cha kutamka idadi kubwa wakati ni mbaili. Na haya yote watu wana amani. Wamo kanisani wana celebrate, hawana shida. Wanaabudu haleluya. Wakati mifuko ya simenti imezuia kule Mungu hakuoni. Wakati nondo zimekukandamiza, wakati kule kuna vitu vimekuzuia. Unapoangalia hivi kweli, unapoangalia juu huioni mifuko ya simenti uliahidi, alafu bado hujatoa. Hivi kweli una macho ya kiroho kweli? Amen. Haleluya. Kipindi fulani tulikuwa na mkutano kule Ukonga, tulikuwa na rafiki zangu hao Upendo Radio. Tulikuwa na ujumbe unaosema Yesu alikuja kuwatafuta waliopotea. Lakini tukawa na swali, hawa waliopotea wanajijua kama wamepotea? Tukasema kwa sababu kama mtu kapotea alafu hajijui kama kapotea, anaweza akajiunga na watafutaji kutafuta waliopotea wakati yeye ndiye anayetafutwa.
Sababu usipojua umepotea, unapatikanaje? Si ndio itakuwa sawa na kale katoto ambako kalipotea kwenye ukumbi wa sinema, baba yake anakatafuta, maana kalienda na baba kuangalia, kamekaa mbele, kamekaa kule nyuma na baba, kakaona hakaoni vizuri, kakasema hapa sasa itakuwa shida, ngoja nijiongeze. Kakatoroka kakaenda kakakaa mbele, kakawa kanaangalia sinema. Sasa kumbe baba alikuwa na faidi. I say, baba midadi imeshuka, naangalia mtoto hayupo. Anawauliza majirani aliyokaa nao, vipi wote mama macho alikuwa mbele, kwa hiyo hatukujua kameenda wapi. Kapeleka tangazo kwa MC, MC, hebu nisaidie, kuna mtoto kapotea. Na kenyewe kako mbele kanasema watoto wengine wanapoteaje? Hasema hakaoni, yani hawaoni wenzao, tumekaa mbele wala hatuna shida. Wanataja na jina, anaitwa nani? Fulani. Kanasema unaona aliyepotea kumbe ni wa jina, hata jina tunafanana, anatuangusha akina fulani. Wanasema amevaa na nguo hii, anasema tumefanana jina, nguo, yani kweli huyu. Na kenyewe kanainuka kumtafuta wa jina aliyepotea. Baadaye mzee mmoja mwenye hekima akamuuliza, wewe mtoto, wewe unaitwa nani? Mara nikiangalia nguo ndio zile wametangaza pale. Unaitwa nani? Akataja jina. Sasa si ndio wewe anayekutafuta? Akasema baba, tuheshimiane. Wamesema kuna mtoto kapotea. Wewe unavyoniona hapa nimepotea hapa, wakati tuko wote hapa. Akasema mimi niliyekaa na wewe sio baba yako. Baba yako ndiye anayekutafuta. Akasema labda kama baba kapotea, lakini mimi niko mbele, mimi sijapotea. Yule baba akasema sasa hatuwezi kubishana, mimi ni mzee mzima. Akakanyenyua juu. Je, ni huyu? Katoto kanarusha miguu, sio mimi. Baba nasema ni wewe. Shida ya mtoto hakujua kama amefanya nini, amepotea. Kwa hiyo kama Yesu alikuja kuwatafuta waliopotea, sasa swali, hao waliopotea wanajijua kama wamepotea au na wao wamejiunga kutafuta waliopotea? Wewe hujawahi kusikia mtu anaimba njoo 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 kwa Yesu? Wewe ulienda lini? Mbona wewe mwenyewe hujaenda kwa Yesu? Unasemaje njoo njoo? Bora ungesema nenda nenda, maana wewe mwenyewe bado. Unaposema njoo ni Kiswahili kinachomaanisha wewe tayari kwamba njoo aungane na wewe. Wewe mwenyewe hujakutana na Yesu na waambia watu njoo. Unaimba kabisa na nyimbo nalipotea kati. Unaposema nali, hiyo ni past. Sasa unaimbaje past wakati hata present bado? Unasemaje nali wakati ume? Wewe usiseme nali, sema nimepotea kwenye michepuko, nimepotea kwenye ulevi mimi nime. Ndio tunajua kweli wewe unajua Kiswahili. Usiseme akaja, useme atakuja Yesu kuni, maana bado. Siku zote nawaambia watu nyimbo za wenye nazo waachie wenye nazo. Huwezi kuimba nyimbo za uraiani wakati uko gerezani. Mimi niko huru uraiani mimi. Wakati umevaa kitisheti kina miaka na kikaputura, ile mifugo ile inayonyonyaga usiku inakusubiri, alafu unaimba uko huru uraiani. Na hii ndio shida, hii ndio tabu, hii ndio inayofanya watu waendelee kuishi katika dhambi, kwa sababu dhambi zao wamezibariki, zinaonekana hazina shida. Tutakuja kuzungumza kipengele fulani kule mbele ambacho kitakuwa kinazungumza ungamo. Ndio maana angalia wachungaji wakisha tutubisha pale mwishoni pale, hata wao wenyewe wanaweka mashaka. Hata wao wenyewe hawana mashaka na ungamo letu. Wanasema ikiwa. Kwa wanaojua Kiswahili, ukishasema ikiwa, tayari una doubt. Ikiwa ungamo hili ni la kweli na mkitaka kwa Unawauliza, sasa mnasemaje ikiwa wakati mlikuwa mnatusikia tunaungama huko? Ina maana sauti zetu hamkuzisikia? Wanajua ya kwamba wako matapeli ambao maisha yao ni ya ajabu, lakini wamo kanisani. Ni wezi wa staarabu, wanalipia kanisa. Amen. Unaanza sasa kuzifahamu dhambi, eh? Unaanza sasa kujitathmini kwamba hivi mimi ni miongoni mwa Wakristo ambao Kristo alitarajia kuja anatarajia kuja kuwachukua. Hivi mimi ni miongoni kwa maisha haya nayoishi? Asubuhi nimekwambia tunazungumza vitu vidogo vidogo kwa sababu ndivyo vinavyotafuna watu. Yale madhambi makubwa hata wewe unayaogopa. Kuua mtu unaogopa. Kufanya mambo makubwa unaogopa. Lakini kumbe ni muuaji ila kupitia kona nyingine. Wewe fikiria, wewe unauza duka la madawa. Unajua kabisa haya madawa yame expire, muda wake umeisha. Unahamisha kwenye kopo ambalo limeisha, unaweka kwenye kopo ambalo liko update. Na unajua umesomea dawa ziki expire, mtu akimeza zinaleta madhara. Na wewe unauzia tu ambazo zime expire. Alafu na wewe unawashangaa majambazi wanaua watu, majambazi kwa kweli. Wakati na wewe ni jambazi, unaua kwa pistol inayoitwa vidonge. Na wewe ni muuaji kama wauaji wengine. Lazima unaposema wauaji, angalia kwenye kona yako una uaji. Sasa wewe fikiria, mama, wewe ni mama ntilie. Unauza vyakula. Unajua kabisa wali wa leo umebaki. Unapasha kesho, unabaki. Unaendelea tena kupasha kesho kutwa, unabaki. Bado unawalisha watu tu viporo vilivyo expire. Watu wanatoka kwenye kibanda chako, keyboard zimeanza tumboni tu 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 tu. Tayari watu matumbo yanauma, alafu na wewe unasema majambazi kwa kweli hawana huruma. Na wewe ni jambazi, wanaua kwa pisto wale, wewe unaua kwa viporo. Waambie wateja wako ukweli. Waambie jamani, hapa nina wali wa aina tatu. Ili wateja wawe willing, waamue kabisa. Sema nina wali wa aina ngapi? Tatu. Kuna wajuzi. Huu najaza naweka kabisa rumbesa. Kuna wajana najaza kidogo. Kuna wa leo naweka flat. Sasa lipime tumbo lako, lina uwezo, lina nyongo ya bata, tukupimia wajuzi. Amen. Haleluya. Unaanza kunielewa sasa eh? Kwamba dhambi inamfuata mtu kulingana na nini? Na mazingira yake. Kwa hiyo mama ntilie, tatizo lake liko kwenye viporo. Huko ndiko anakopimwa ni Mkristo kweli au ni tapeli. Kwa sababu kila mtu ana kipimo chake kinachopima Ukristo wako. Kila mtu, mazingira yako yanakupima kwamba ni kweli, are you serious au unatania. Kila mtu. Ndio maana dhambi ya mkulima iko kwenye mipaka. Kuna wakulima ambao jembe halijakaa hivi, limekaa hivi. Yaani limekaa mkao wa kukwangua kwa mwenzake. Yaani analima na kuangua kwa mwenzake, anakata shamba la mwenzake. Alafu na yeye akisikia kibaka aliyekimbia na simu, anasema vibaka hawa. Wakati na yeye ni kibaka wa udongo, anabaka udongo wa wenzake, anakata, analeta, anakata. Na wewe ni mwizi, mbinguni wanakujua ni mwizi wa udongo. Unaharibu mashamba ya watu. Unaharibu viwanja vya watu. Kiwanja chako kilikuwa kidogo, huyo mliyepakana anafanya kazi Mwanza, anafanya kazi Mbeya, anafanya kazi mbali. Wewe amekuacha hapo, anajua niko na mtu wa Mungu analilindia shamba. Kumbe unahamisha maua, unakwangua, unahamisha maua, ulikuwa na kiwanja hivi.
Saa hizi kanatosha nyumba mbili. Hivi mwenzetu una kiwanja gani kinakula nini mpaka kinanenepa, mpaka kinaongezeka? Una ardhi gani inayokuwa wewe? Alafu tukisema wezi, na wanasema kweli wanaobomoa, vibaka, wanaoiba kwa kweli wachomwe moto. Wakikimbiza mwizi na wewe unatoka na panga. Kamata mwizi, kamata mwizi. Mbinguni wanasema mwizi anafukuza mwizi, man. Kwa sababu wote ni wezi. Wewe ni mwizi wa udongo, wale wengine ni wezi wa simu. Wewe ni mwizi wa udongo, wengine wizi wa kukata nyaya kwenye madirisha. Wewe ni mwizi wa udongo, wengine wanaiba ng'ombe za watu, wanaiba mbuzi za watu. Wewe uko kwenye kitengo cha wizi. Amen. Unaishije na uwanja wa jirani? Unalimaje kwenye mashamba yako? Alafu ngoja nikwambie kitu ambacho huelewi. Unajua kuna watu hawaelewi ya kwamba unajua Mungu sisi anatubariki na vitu vyetu vyote. Kila kitu kilicho kwenye himaya yako kinabarikiwa. Ndio maana Yoshua akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Unajua watu wanafikiri anaposema mimi na nyumba yangu ni mke na watoto tu. No, hata vitu vyao. Kwa sababu wewe mwana wa Mungu umebarikiwa wewe na vitu vyako. Sasa kama wana wa Mungu tunabarikiwa mpaka vitu vyetu tunavyovimiliki vinakaa katika baraka. Kinyume chake wana wa shetani na wao wanalaaniwa yeye mpaka vitu vyake. Maana yake na mashamba yake yamelaaniwa, ameyazindika madawa, amefanya kitu. Kwa hiyo anaishi kwenye laana. Sasa mwana wa Mungu unakataje udongo wenye laana kupeleka huko kwenye baraka? Ndio maana tangu umeanza kulima vibaya mazao yameshuka. Unaanza mbolea, sijui minjingu, sijui vitu gani. Minjingu ni moyo wako. Unalima vibaya. Unaanza kuchafua viwanda vya watu kwamba hii mbolea hii haifai, hii mbolea haifai. Mbolea ya kwanza ni moyo wako. Unalimaje? Sisi ni wana wa baraka. Unapoendelea kuwa mwizi wa udongo uliolaaniwa, unalaani mpaka udongo wako. Wewe hujaona tangu umeanza kuiba vyombo vya watu, mara umebeba sahani, mara vijiko kuleta kwako, unabeba maroho bila kujua. Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa dhambi ya mkulima iko kwenye mipaka. Najua watu wa Dar es Salaam hii haiwagusi, lakini nasema na watu walio mikoani wakulima, nasema na watu wanaotusikiliza kwenye redio, nasema na watu ambao wanatusikiliza YouTube, wanafahamu wanavyochakachua mashamba ya watu. Mwingine anadhulumu kabisa kiwanja cha mtu kabisa, anajua kabisa kiwanja hiki sio cha kwangu, lakini anatumia power ya pesa alizonazo, nguvu ya umaarufu wake, anadhulumu kiwanja cha mtu. Rafiki, ukimdhulumu mtu masikini, Biblia inasema unashughulika na Mungu mwenyewe. Kwa sababu Mungu ndiye mwenye baraka, ndiye mwenye kulinda watu wake. Unadhulumuje? Kwani unadhulumu mtu masikini? Unanyang'anya kiwanja chake, unanyang'anya sio vitu gani vyake, unanyang'anya kwa sababu tu una pesa zako. Rafiki, yuko Mungu asiyedhulumika. Na huyo masikini akilia kilio cha imani kinaenda moja kwa moja mpaka kwa Jehova, kinaenda moja kwa moja kwa Mungu wetu. Na Mungu akishuka kumtetea huyo mnyonge, itakuwa mbaya. Amen. Umenielewa? Nataka kesho tuendelee na hatua nyingine. Nilitaka leo tujaribu kudefine uwizi ni nini, ili ujipime kwenye mazingira yako. Uko salama? Dhambi ya wizi haijakupitia? Inawezekana huibi vitu, lakini unawatapeli watu kwenye fikra. Siku moja nilikuwa nazungumza na vijana, nikasema kuna vijana hasa wa kiume ni matapeli, wanaiba hisia za mabinti hivi hivi tu. Anapanga foreni, wanawake hawajuani. Kila anayekuja binti, maana mabinti wanajua siku hizi soko la kuolewa ni kama limeshuka kidogo. Sasa kijana anatumia advantage hiyo hiyo, nitakuoa. Kweli? Uko serious? Anaenda kwa mwingine, nitakuoa. Kweli? Anaenda kwa mwingine, nitakuoa. Kweli?
Wanapangwa foleni hapa na mlandizi, hawafahamiani. Alafu baadaye anakuja kuwa mtu mwingine kabisa. Hivi hawa umewatapeli kiasi gani hisia zao? Ndio maana nenda kwenye harusi nyingi mabinti hawashangilii. Unajua kwa nini? Analiona li mwanaume linalofunga ndoa ni shetani, li Boko Haram kabisa. Liliharibu maisha yake, alikosa na wachumba wa kweli kwa kulisubiri tapeli. Na wengine mnanisikia hapo, umepanga mabinti wa watu foleni. Na ninakuonya katika jina la Yesu. Niko kwenye madhabahu, kawaambia ukweli kwamba mimi sio muoaji, ni mharibifu. Ili waendelee kutafuta soko sehemu nyingine, maana wewe ni tapeli. Tusiposema haya, mtaendelea kuumiza mabinti. Tusiposema haya, mtaendelea kutapeli hisia zao. Niliwahi kusema wenzetu wanawake wamejaliwa kupenda. Ukishasema nakupenda, wanasema kweli, kweli. Akiamua kujiachilia, anajiachilia mzima mzima. Anaingia kwenye moyo wako na viatu vyake na mawigi na tupochi twake, anaingia kwenye moyo wako chwa. Anafika kwenye moyo, anakutana na sendo zingine. Anakutana na hawa ndio waliingia saa ngapi? Muogope Mungu katika jina la Yesu. Muogope Mungu. Naomba tusimame. Ha? Bado? Ha? Sijawahi kusikia watu wanakata rufaa wanataka waendelee kuhubiriwa. Mmevunja rekodi nye. Inamisha kichwa chako mahali ulipo. Yatafakari haya tuliyokuwa tunazungumza hapa. Nimekuletea injili ya wazi. Injili ambayo haihitaji kuwa na ufahamu mkubwa sana kuielewa. Injili rahisi, yenye mifano rahisi, ambayo inazungumza maisha yako ya kawaida, ambayo huwezi hata kusema mhubiri sijakuelewa, umetumia vocabulary ngumu. Hapana, nimehubiri injili rahisi, simple. Nimeongea na maisha yako kama yalivyo. Vile ulivyo ndivyo Mungu alivyotaka niseme nawe. Na wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna vitu vingine nimekuwa nikiongea hapa, unasema mchungaji amejuaje haya? Nani amemsimulia? Bahati nzuri simfahamu wala anifahamu. Bahati nzuri ndio namuona YouTube. Bahati nzuri ndio namsikiza kwenye redio, sijawahi kukutana naye. Lakini ameongea vitu utafikiri naishi kwenye nyumba yangu. Utafikiri naishi kwenye maisha yangu. Ujue Mungu anaposema na maisha yako anakufahamu. Ndio maana Mungu anaweka unabii kwetu ili tutabiri juu ya maisha yako, ili tuseme juu ya udhaifu wako. Na unajua kwa nini Mungu anaachilia hivi vitu ambavyo anajua vitakurudisha mbinguni? Ndio maana naamua tuseme na wewe mapema ili utengeneze. Na ndio maana Mungu ukiona anasema na wewe, ameandaa kukusamehe. Ukiwa umeinamisha kichwa chako, wewe uliyepo hapa kanisani, na wewe unayenisikiliza nyumbani, na wewe unayeniangalia kwenye YouTube, nataka niombe kwa ajili yako. Maana Mungu amesema nawe kama ulivyo. Huwezi kuikwepa injili hii. Imekugusa kwenye maeneo yako. Imegusa mambo mengi. Na mimi nataka nikuongoze sala hii ya toba. Umwambie Mungu naomba unisamehe. Umwambie Mungu naomba unitakase. Useme kabisa kutoka kwenye moyo. Maana Mungu amesema nawe kama ulivyo. Na wewe umekuwa shahidi kwamba Mungu amesema nawe. Nami nataka niombe kwa ajili yako wewe uliye tayari. Unasema kweli mchungaji, hili neno umelituma kwa ajili yangu. Niko tayari kuomba toba. Niko tayari kuomba msamaha. Na ninaomba unifuatishe maneno haya ukiwa umeinua mkono wako juu na itamani sala hii. Ambao unasema nimeguswa na mahubiri haya. Nimeguswa, Mungu ameniona, amesema nami kama nilivyo. Nimegundua vitu vilivyokuwa vinanipunguzia baraka. Nimegundua vitu ambavyo vilishikilia laana katika maisha yangu. Na leo mchungaji umesema nami, nataka kuachilia Mungu aweze kunisamehe. Hebu sema kwa sauti, Bwana Yesu, umesema nami, ndivyo nilivyo, nami ninakuja kwako kwa moyo wa unyenyekevu, kwa moyo wa toba. Naomba unisamehe, naomba unitakase, nifanye kiumbe kipya. Kuanzia leo niwe mtoto wako. Ni kweli nimekukosea, ni kweli nimekutenda dhambi. Kuna watu wengi sikuwatendea haki, nimegundua makosa yangu, naomba unisamehe.
Naomba unioshe kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Asante Yesu kwa kunisamehe. Ninaamini umefuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu, umeliandika kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa ninaamini umenisamehe. Nina amani kutoka moyoni katika jina la Yesu. Amen. Weka mkono wako kifuani sasa. Jehova Mungu wangu, wewe uliyesema na watu mbalimbali, umesema na watu wengi waliokuwa wakifuatilia mahubiri haya, walioko hapa na walioko majumbani, walio kwenye nchi yetu na walio nje ya nchi yetu. Umesema na kila mmoja kwa lugha yake. Umesema na kila mmoja kwenye maisha yake. Umesema na kila mmoja kwenye mazingira yake. Umelituma neno lako e Bwana, na wewe umesema ukilituma neno lako halitakurudia bure. Limerudi na mioyo ya wengi waliokuja na moyo wa toba wakiomba sala hii. E Mungu kawasamehe, Mungu kawatakase, Mungu kaanze maisha mapya ndani yao, wakauone utukufu wako na nguvu yako Mungu ikitembea ndani yao. Sante kwa mnenda kuwasamehe na kuwafanya viumbe vipya katika jina la Yesu Kristo. Tunapokea nguvu ya msamaha kwa imani, wote tuseme amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi na vigelegele.